Jeshi la Marekani limesema limefanya mashambulizi mapya dhidi ya Iran mapema leo, saa chache baada ya meli tatu za kibiashara kushambuliwa katika mlango bahari wa Hormuz. Iran imelaani vikali mashambulizi hayo huku ikisema imeyalenga maeneo ya kijeshi ya Marekani huko Bahrain na Kuwait katika kujibu mashambulizi ya Marekani kusini mwa nchi yake. Grace Kabogo amefuatilia hali inayoendelea Mashariki ya Kati na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema vikosi vya Marekani vilianzisha mashambulizi hayo kwa kuyalenga zaidi ya maeneo 80. Kulingana na CENTCOM, mashambulizi hayo yalilenga mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran, mifumo ya ufuatiliaji wa pwani, makombora ya kutokea ardhini hadi angani, makombora ya kushambulia meli na maeneo ya kurushia droni na zaidi ya boti ndogo 60 za jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran. CENTCOM imebainisha kuwa vikosi vyake vinaendelea kujipanga na kuwa tayari kuiwajibisha Iran kwa ukiukaji wowote wa hati ya makubaliano na Marekani. Taarifa zinaeleza kuwa rais wa Marekani Donald Trump ndiye aliidhinisha mpango wa kuishambulia Iran wakati akihudhuria mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihamia NATO unaoendelea nchini Uturuki. Trump amesema leo kuwa hati ya makubaliano iliyosainiwa kati ya Marekani na Iran ili kuumaliza mzozo huo imekwisha, lakini ataruhusu mazungumzo kuendelea.
To me, I think it's over.
Kwangu mimi nadhani yameisha. Ni kupoteza muda, sitaki kushughulika nao tena. Ni wagonjwa, wanaongozwa na wagonjwa na ni watu wagomvi na katili.
And they're vicious, violent people.
Nalo jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran IRCG limesema limeyalenga maeneo 85 ya kijeshi ya Marekani huko Bahrain na Kuwait katika kujibu mashambulizi ya Marekani kusini mwa Iran. IRGC pia imesema imezidungua droni za jeshi la Marekani kusini mwa nchi hiyo. Ving'ora vya tahadhari ya kutokea mashambulizi vimesikika Kuwait na Bahrain. Jeshi la Kuwait limesema mfumo wake wa ulinzi wa anga unakabiliwa na mashambulizi ya makombora na droni. Aidha, wizara ya mambo ya ndani ya Bahrain imewahimiza raia na wakazi kuwa watulivu na kuelekea kwenye maeneo salama. Wakati huo huo, mkuu wa timu ya mazungumzo ya Iran Mohamed Bagher Ghalibaf amesema mashambulizi ya Marekani yamekiuka hati ya makubaliano kati ya nchi hizo mbili. Miongoni mwa masuala yaliyoorodheshwa na Ghalibaf ni vitisho vinavyoendelea vya mashambulizi zaidi pamoja na operesheni za kijeshi za jeshi la Israel nchini Lebanon. Amesema zama za uonevu zimekwisha na hawatotetereka. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema makabiliano ya hivi karibuni ya risasi yanazidisha ugumu wa mazungumzo ambayo tayari yamekwama ya kumaliza vita. Kallas amesema mashambulizi ya Iran dhidi ya Bahrain na Kuwait hayakubaliki. Kwa upande wake, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte ameunga mkono mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani dhidi ya Iran akisema yalikuwa muhimu. Qatar imelaani vikali mashambulizi yaliyofanywa na Iran dhidi ya Kuwait na Bahrain na imetoa wito wa kuchukuliwa njia za kidiplomasia. China nayo imezionya Marekani na Iran dhidi ya kuanzisha vita na imetoa wito wa kufanyika mazungumzo.